Ebana, kikosi cha Yanga kinaonekana bado kinaendelea kujiimarisha kweli kweli mara baada ya leo kukamilisha usajili wa striker. Wote tunajua Yanga walikuwa na striker ambaye alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, lakini pia alikuwepo Clement Mzize ambao wote ukiangalia hawakuwa ni natural nambari 9 kwa maana ya nambari 9 ya moja kwa moja. Sasa leo wamekamilisha dili la kumsajili mshambuliaji ambaye anaitwa Andy Bobwa Boyeli. Huyu ana miaka 24, ametokea Sekhukhune United ya South Africa kwa mkopo kwa msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa mazima kwa dola 100,000. Sasa msimu wa 2022 2023 akiwa na Power Dynamo ya huko Zambia, Andy Boyeli alitwaa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Zambia, lakini baada ya kufunga hiyo ilikuwa ni mara baada ya kufunga goli 18. Pia msimu huo huo alitwaa tuzo ya MVP wa ligi hiyo ya Zambia. So ujio wa Andy Boyeli umeua rasmi ujio wa Jonathan Sowah. Wote tunajua tetesi zilikuwa ni nyingi kwamba Jonathan Sowah anaweza akatua kwenye viuga vya Twiga na Jangwani kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, lakini ujio wa Andy Boyeli umeua kabisa hizo tetesi ambazo zilikuwepo. Na kwa nini Jonathan Sowah, labda kwa kifupi nikuelezee kwamba kwa nini Jonathan Sowah imeshindikana kuja Yanga wakati Yanga walikuwa na tuweza tukasema na chance kubwa sana ya kuweza kumsajili, maana hata pia yeye alikuwa akizungumza kwamba anatamani kucheza kwenye kikosi cha Yanga, lakini kitu ambacho kimeua haya matumaini ya Jonathan Sowah kutua kwenye klabu ya Yanga ni ule utovu wa nidhamu ambao mara nyingi amekuwa akionyesha, hususan kwenye mechi ya mwisho ambayo walikuwa wanacheza na Dar es Salaam Young Africans kwenye kombe la CRDB Federation Cup ambapo alitoka kwa kadi nyekundu, tena kadi nyekundu ambayo ilikuwa ni ya kawaida sana ya kujitakia. So hicho ndicho ambacho pia Yanga wakashtuka kwamba tunaweza tukawa na mchezaji ambaye nidhamu yake ipo chini, so anaweza akawaletea matatizo kwenye mashindano ya kimataifa. So wakaamua kuachana naye na kwenda kumchukua Andy Boyeli. Sasa wewe utajiuliza, najua wengi watakuwa wanajiuliza huyu Andy Boyeli ni nani? Ni mtu wa namna gani? Historia yake kidogo. Sasa nataka nikuletee historia yake kwa kifupi. Ukiniuliza Boyeli ni nani, nitakwambia ni Gunman. Kwa maana gani? Huyu ni mbwa mwitu mwenye box, ambaye ni mbwa mwitu kwenye box ambaye muda mwingi anaweza kukufunga. Pamoja na kwamba Yanga wana washambuliaji wengi, ila kati ya hao hakuna mwenye sifa za Boyeli. Yanga wana Dube wanayekuwa ambaye wamemsajili msimu huu, lakini pia wana Mzize. Hawa wote ni center forwards ambao wana enjoy kukimbia maeneo mengi uwanjani. Kuna muda utawakuta kushoto, kulia, in between, lakini pia kwenye box la timu pinzani. Kati ya hawa wote hakuna ambaye ana enjoy kuwa target man kwa kulipa goli mgongo, na wala hakuna ambaye ana enjoy kuwa kwenye boksi la timu pinzani kwa muda mwingi. Hawa wote ni runners. Msimu una mechi kibao, sio kila mechi utapata nafasi ya washambuliaji wako kukimbia. Kuna mechi unahitaji pass tatu au cross moja ili mpira uingie kambani. Lakini Andy Boyeli ni pure nambari 9, yani huyu ni nambari 9 yenyewe kabisa, yani pure nambari 9 ambaye muda mwingi anakuwa kwenye boksi la timu pinzani. Ana urefu wa foot 6, ni mzuri hewani pia, anafunga sana tap in, kwa kifupi ni box man. Sitaki kusema kwamba atafanya vizuri Yanga, Ila nachojua Yanga wamepata mshambuliaji tofauti na Mzize, Dube na Ecua. Sasa hivi sokoni kwa wote tunavyojua kumekuwa na ugumu au kudoda kwa nambari 9 pure, ile nambari 9 typical nambari 9 ni wachache sana. Ukifanikiwa kupata mtu kama Boyeli kwa mkopo tena, I say unaweza ukasema hii ni good deal. So Yanga lazima wapige kifua kwamba wamepata mchezaji tena kwa mkopo. So ni big deal ambalo Yanga wamefanikiwa kulipata. Pale ambapo mchezaji ataclick akienda vizuri, basi Yanga wanaweza kumchukua moja kwa moja kwa kulipa hizo dola 100,000. So hiyo ndo habari ambayo ipo mpaka sasa hivi na inaendelea kutrend. Yanga wameshamaliza tayari dili la huyu Andy Boyeli ambaye mpaka sasa ni wanasubiriwa tu kutangazwa, lakini pia kuweza kuja Tanzania kwa ajili ya kujiunga na kambi ya Yanga ambayo tuliarifiwa kwamba itaanza wiki mbili za mwisho wa mwezi wa 7. So nahisi karibuni tu sasa hivi wachezaji wataanza kukutana na kwenda kujua ni wapi ambapo wataenda kuweka kambi yao hiyo ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano yote ambayo wanashiriki. Lakini pia hapo hapo tujue Yanga mpaka sasa hivi wameshakamilisha sajili ya Mohamed Doumbia ambaye pia tunaarifiwa ni mchezaji hatari sana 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 sana. Huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa na wachezaji wote, kwa lugha rahisi unaweza ukasema hivyo. Aliletwa na Aziz Ki, maana Aziz Ki ndo alipendekeza jina lake, lakini wachezaji wote mara baada ya kumuona kwenye majaribio au kwenye mazoezi kule Avic, basi wakawashauri viongozi huyu mchezaji wambakishe. Ni mchezaji wa viwango vya juu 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 sana. Ni msimu jana tu alikuwa anacheza Uingereza. Lakini baada ya kutofautiana na timu yake ya Uingereza ilibidi arudi na amekaa msimu mmoja ambao hajacheza kabisa kwa sababu ya matatizo ya kimkataba na timu yake hiyo. Lakini hiyo sio sababu ya kwamba huyu sio mchezaji mzuri, na kuahidi na nakuhakikishia huyu ni mchezaji mzuri mzuri sana, kiasi ambacho mpaka Aziz Ki Stefan aliwaambia viongozi, mkitaka mbadala wangu mimi basi mchukueni Mohamed Doumbia ambaye pia inasemekana ni zaidi ya Aziz Ki. So naweza nikasema Yanga wameshapata tayari mbadala wa Aziz Ki, so kikosi chao kinazidi kuwa kikubwa. Lakini pia ukiangalia sajili ambazo zinafanyika za ndani pia utaona wanaangalia wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli. Akina Ofeni Chikora mpaka sasa hivi waishasainiwa na Yanga, ni swala la kutangazwa tu. Lakini pia akina Kelvin John, akina Kelvin John ambaye huyu alikuwa Singida Black Stars, alikiwasha sana kwenye mechi ya Simba na Singida Black Stars. Huyu ni mchezaji ambaye yeye anacheza kiungo mkabaji kwenye kwa Aucho pale na Conte, so watakuwa wanabadilishana. Huyu ni mchezaji mzuri sana pia Yanga wamepata saini yake. Lakini pia ukiachana na huyo, wanasajili pia ya Ecua ambaye nilikuwa nikwambia hapa, Celestine Ecua, pia wameshamalizana naye, so ni swala la muda tu kumtangaza. Lakini pia mpaka sasa hivi Yanga wameshamalizana na Zimbwe Junior Mohamed Zimbwe Junior ameshamalizana na Yanga, so ni swala la muda tu kumtangaza, muda wowote Yanga watamtangaza. So hizo ni sajili ambazo zimekaa kimikakati sana. Kwa mtu ambaye anauelewa na mpira basi atakubaliana na mimi kwamba ni sajili ambazo Yanga wanaangalia kimataifa zaidi na sio kuangalia kwenye ligi yetu hii. So Yanga nawapongeza katika hilo, lakini pia katika sajili ambazo wamezidi kuzifanya misimu hii minne mfululizo ni sajili ambazo zinaenda shule. So hiki chote ni kwa sababu ya uongozi bora ambao Yanga wanao chini ya mhandisi Hersi Said ambaye amekuwa ni mwiba mchungu sana kwa timu pinzani za hapa Tanzania, maana amekuwa akileta wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli. So this time around pia ameanza kuleta maafa mengine ambayo yanaweza akaleta miujiza mingine baadaye kwenye ligi yetu. So tusubiri tumuone Andy Boyeli ni jinsi gani ambavyo ataclick na wenzake na kuweza kufanya vizuri kwenye ligi yetu, lakini pia na kimataifa zaidi.